Oh, shalom shalom. Ni majira ambayo Roho wa Mungu alinichukua na kunionyesha maono haya ya kwamba wakati wa mwisho umefika na sauti za binadamu zinalia katika moto. Nikaiona ghadhabu ya Mungu imeachiliwa katika ulimwengu. Hakika moto, ghadhabu ya Mungu imetawala, anga zima linatoa radi, anga zima linatoa moto, na ardhi nayo imegeuka, ardhi nayo imegeuka, imekuwa ni moto, inawaka moto, moto unatoka chini, mwingine unatoka juu. Ardhi inatembea kama maji ya bahari jinsi yatembeavyo. Hakika nikaona ghadhabu ya Baba, watu wakitumbukia katika moto ule. Ardhi ukikanyaga tu inatumbukia, unaingia ndani, unaelea, haiwezi ukamezwa. Milima yote imeyeyuka, binadamu wanapita wanaelea, sio kwamba wamekufa, bali ni wazima, lakini wanatembea katika bahari ya dunia. Bahari iliyogeuka imekuwa ni moto mtupu, anga limekuwa jeusi, binadamu wengine wanainuliwa juu, wanaenda kama makapi ya upepo juu juu, wengine wanapasua anga, wanaenda juu zaidi, lakini wengine ndivyo wanarudi katika moto ule wakipiga kelele. Na ikaiona njia mbele iendayo mbele zaidi. Mbele kulikuwepo na mfumo wa kanisa, mahekalu ama msikiti. Ile njia ilikuwa haina moto, lakini pande zote kumezungukwa na moto. Hakika ilikuwa ni ghadhabu kubwa mno. Nikaiona hasira ikiwa inawaka mno. Sauti ikasema kwamba tengenezeni njia, wakati wa Bwana umefika, na hakika hamna wakati wa kupoteza. Nikachukua nafasi hii, nilivyoona bahari dunia nzima maji yametapakaa, hakuna sehemu ya kukanyaga. Nikachukua nafasi hii ya kuwatangazia watu habari ya toba na msamaha wa dhambi, kwa sababu wakati wa kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili kumewadia, na ndo sasa ninawaambia ya kwamba uwe ni mimi, uwe ni wewe, uwe ni nani, sasa wakati wa Mungu umefika. Ghadhabu ya Mungu inawaka katika damu ya mwana kondoo. Tugeuke. Haijalishi unahubiri injili ya namna gani, haijalishi unatangaza injili ya namna gani, lakini ndani ya nafsi yetu hofu ya Mungu imeondoka, tumebaki na ujasiri wa damu ya Yesu, lakini hofu ya damu ya Yesu Kristo haipo. Ninarudia kusema tumebaki na ujasiri wa damu ya Yesu na nguvu ya Yesu Kristo, lakini hofu ya Bwana Yesu imeondoka. Turudi tupate hofu ya Bwana Yesu ili tupate tetemeko kuu lenye kutupeleka katika hazina ya Mungu. Naitwa mwinjilisti na mwonaji Steven Kinyasi.